Ya Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wakati mwingine wa kusikia neno ya na ninajua Mungu atatenda na atajitukuza kwa kila mmoja kupita kwa neno la Bwana Yesu. Sema amen. Hivyo basi, wacha tushukuru kwa ajili ya neno. Bwana nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya neno la siku ya leo, jinsi umekuwa ukitenda mambo makubwa. Ninaomba ukatutangulie, ukatuongoze kila maroho machafu yanaweza nchini wakati kama huu, yote yasije akafanikiwa kama Yesu. Bwana, tenda kwa ajili ya kila moja. Baba, ukasikie kilio cha watu wako, ukajitukuze kwa kila moja kupita kwa neno na tabiria ukombozi wa kipekee. Nguvu zako zikapate kutawala Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho nchini kuleta confusion wakati kama huu nimeyakataa katika jina la Yesu. Bwana, tutangulie, tuongoze, nguvu zako zikatawale kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba na kuamini, amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivyo basi Mungu ni mwaminifu wakati wote kwa wanaomwamini, kwa hakika anatenda mambo makubwa. Sema amen. Ni vyema kumwamini Yesu, ni vyema kufuata njia za Mungu vile inavyostahili, ili Mungu apate nafasi katika maisha yako. Sema amen. Maana tunaishi nyakati mbaya, nyakati za maovu. Hivyo basi ni vyema wewe ambaye umechaguliwa ukakalia njia za Mungu ili naye apate nafasi katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati huwa naambia watu ni vyema tukalie njia za Mungu, ni vyema tukalie utakatifu, kaa vile inavyostahili mbele za Bwana, naye atatenda kwako. Milango itafunguka, baraka zitafunguka, naye atatenda makuu kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi ni vyema ukajitolee kwa Mungu, kumtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kumtafuta kwa hakika naye anatenda kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nataka nizungumzie kuhusu ukombozi wa mataifa. Ukombozi kwa ajili ya mataifa, taifa la Kenya na mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umefika, wakati ambapo Mungu afurahii kwa ajili ya yale mambo yanatendeka duniani. Basi sisi kama waombaji ama intercessor wa usiku katika mkesha, maanake ukiona mtu anakuja mkesha ako na hiyo neema, the intercessory. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni vyema nasi tusimame kwa ajili ya dunia nzima. Ni vyema tusimame kwa ajili ya watu wengine wapokee ulinzi na nguvu, Mungu atende kwa ajili ya nguvu zake za kipekee. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanaenda yakibadilika, si kama vile ilivyokuwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amejinua kwa njia nyingi, kwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama vile saa hii kuna watu wengi sana nchini wa kinyume na Waafrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema kuomba sana, ni vyema kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyakula vinaenda vikibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyakula original zinaisha, zinakuja zile za kutengeneza, zile za kuweka chemicals fulani fulani, ni chakula fulani inatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaingia kwa mwili wako, inakuwa ile tunda original aliko tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, kama ni embe original hakuna, ni kidogo. Tunakula ile ya kutengeneza, ile iko na nyama kubwa, sijui walitaka nyama kubwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabegu ni kadogo, tunda yenyewe ukipanda yezi mea tena, maana ni ya kuchanganyikiwa.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu tunaokula ni vitu ambavyo ni vya kuharibu mwili, ni vya kuharibu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi watu wanaona ni kawaida, manake kama ni mahembe ama hembe la kawaida iko na shida gani? Tukiendelea kuweka bidii kupanda hiyo na kutafuta vile itaendelea kuzaa vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaletewa ingine ya kuchanganyikiwa. Kila kitu mpaka mahindi. Mahindi sasa unanunua ile ya mfuko unapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kimebaki original ni nini? Hata sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile ni terere, maana zinamemea kwa msitu. Pengine terere, hata hizo wanajaribu kutengeneza. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, na mboga za msitu msitu. Sasa nafikiri hizo ndio zinaendelea kubaki. Mambo yanaenda kiharibika, mambo hayaendi yakiwa sawa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote ni mpango wa shetani. Kama vile niliwafundisha, mambo kabla ijatendeka, kuna mahali inapangwa alafu inaachiliwa katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hiyo yote ni mipango imepangwa ikaachiliwa katika dunia kwa sababu watu waendelee kubadilisha maisha yao. Iwe sasa wewe si ule mtu original, kama vile embe si original, na wewe ukiikula sio vitu original zinaingia, ni embe tu, ni kitu kama hiyo, ni kitu kama ile ilikuweko ndio unapokea. Sema amen. Kama ni vitamins ni kama zile zilikuweko, but this one ni za kutengeneza, ama si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Otherwise najua Yesu anaweza tenda, anaweza safisha, anaweza jitukuza kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ninasema ni kidogo tu, mambo mengi yanaendelea kutendeka katika dunia, hata mengi ya kubadilisha injili ya roho na kweli. Vile wanabadilisha embe isizae embe ya kawaida ile ya Ukambani, ule ya uko Kitui ama uko Kisii ama uko Mombasa. Sasa unazalisha maembe ingine inazaa kakiwa hivi kadogo hivi kama hii inazaa. Bwana premature. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapata ya kwamba mambo inabadilika, na hivyo mambo inaendelea kubadilika, ndivyo pia maisha ya watu inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mambo yanakuja, mambo ambayo si ya kawaida katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unastahili kutunza mwili wako sana. Mwili wako. Make sure unakunywa maji moto. Kama ni asubuhi, make sure unakula kitunguu saumu, unachanganya labda na ndimu. Isiwe ni wakati ule wa corona peke yake, hata saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, ukitumia hizo vitu vizuri utapata kuna uchafu inatoka kwa mwili wako na utazidi kuwa na afya. Maana kuna vitu zingine si Mungu atakuja, ni wewe utatengeneza ndimu na utengeneze naitwaje, tangawizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchanganye labda na kitunguu kidogo pale ndani na kitunguu saumu na ukoro uchanganye. Si Mungu atakuchanganyishia, ni wewe. Uchemshe pale maji, weke ndani, ukunywe ile maji, isafishe mwili. Sema amen. Maana Mungu amekuweka utunze mwili wako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hivyo mwili unachafuliwa na mambo yanachafuliwa ya kidunia, ndivyo neno la Mungu imeanza kuchafuliwa. Neno hii la Mungu la kweli, la roho na kweli, pia inachafuliwa kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaichafua kwa njia, wanachafua kwa ile, kama vile saa hii kuna watu wametengeneza Biblia ambayo inabeba Uislamu na Ukristo pamoja.
Zimechanganywa. Wametoa kile wanaona kistahili, wakaeka kile kinastahili. Kwa Korani wakatoa kile wanaona kistahili, wakaeka kile wanaona kinastahili. Wakatengeneza Biblia moja inaitwa Biblia Koran. Ama inaitwaje? Wacha watatuletea jina tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanapangwa mabaya sana kwa ajili ya kuchafua injili ya Bwana Yesu. Tukienda kufika 2050 utapata hii injili, kuipata ni kuitafuta. Kuna neno la Mungu sema kuna watu wakati watu watakuwa na njaa, na si njaa ya chakula, ni njaa ya kusikia neno la Mungu. Saa hii ukienda Amerika kuna njaa ya kusikia neno. Ukienda Amerika saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali utapata kanisa ni pahali utapata hata mwanamke anakaa ndevu ancient, makucha inakaa hivi, amevaa matrosa. Sasa hapo ndio unasikia tu kunatajwa Yesu. So unapata watu wote wanaenda wapi? Angalau mahali kunatajwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ameachiliwa kwa sababu hata yeye anakaa confusion. Akiwa hapo mbele, sijui ana attract wanaume ama anataka nini? Yaani kuna kitu pia anaeneza. So hawana shida na mtu kama huyo. Na hawana shida na wale wanalea nywele, wanakaa marasta, wanaweka earrings, hawana shida nao. Hiyo utahubiri tu vizuri huko Amerika. Hello. Lakini ukienda na injili ya roho na kweli, hey, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Amerika peke yake, ni nchi mingi mingi sana. Sasa kuna njaa, njaa ya neno la Mungu imeanza kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Afrika mnaona tuna freedom hivyo, imeanza, wameanza kutest the water, wameanza kutest water. Hello, wanataka kuweka injili ya Yesu makanisa yote, kile wanahubiri wahubiri kitu kimoja, kile wamepanga. Tuwe tunaletewa vitabu ishapangwa, siku fulani hubiri hivi, siku fulani hubiri hivi, siku fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeanza, wameanza kutest the water. Ndio maana mliona mlitishwa, alafu wakakaa kando kwanza, waangalie mtareact aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ulisikia fasting itaondolewa? Walikuwa nasema hivyo, fasting haitakuwa, ni pastor peke yake ataenda fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa la Wakorintho ilifunga ama ikufunga? Si walikuwa nafunga na kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tena leo itolewe? Kwa sababu they want to weaken the church, ili wapate nafasi ya kufanya vile wanavyotaka na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unaona mambo inatokea tu, ni kwa sababu shetani ako mbioni akijaribu kila njia kuweaken the church, kuweaken imani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona mambo inakuja, mili inaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia pastor amekufa, sijui nani amefanya mambo kama hayo. Kwa sababu gani? They want to weaken the church. But tunaweza simama kwa maombi, tunaweza simama kwa jina la Yesu. Kanisa la kwanza walijaribu kuiweaken, wakachapa watu, wakaua, mpaka Stephen aligongwa na mawe. Stephen, kanisa waliomba tu vizuri na akachaguliwa kuwa kiongozi fulani. Stephen, Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mwenye imani, alikuwa anatenda ishara na miujiza. Wakajipanga hao maadui, wakakuja wakamwekelea maneno ya uongo na wakaanza kurusha mawe, wakamgonga, wakamgonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Stephen aliposikia atakata roho, akasema, Bwana wasamee wote. Halo, kanisa ijaanza kupigwa saa hii, ilianza kupigwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo yanayoendelea, kama hatutasimama kwa maombi, Basi shetani atakuja kupata nafasi. Kama vile nimewaambia 2050 itakuwa kanisa kama hii inatafutwa tu, angalau mtu asikie jina la Bwana Yesu Kristo, mtu asikie hiyo tu. Hata kama atapata mtu amelea makucha akaweka zile vitu za macho kiasi ya kwamba anaweza fanya hivi mpaka aruke juu ni mrefu, ni kama mabwawa. Halo, sasa unamsikiza tu, juu hakuna mahali pengine utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivyo katika nchi za nje, ndio maana watu wanafuata vile wanavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameruhusu maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameruhusu waume waoe waume wezao, wake waoe wanawake, yaani wameruhusu kila kitu kiofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeruhusiwa tayari katika hizo nchi za nje na ni sheria, na wakaanza kubadilisha maandiko wakisema ati wale walifanya translation ya English na Swahili hawakufanya vizuri, hawakuwa wameeleza vizuri ni mwanaume kwa mwanaume ama ni. Sasa wanabadilisha. Halo, wanabadilisha Biblia. Ndio maana hizi Biblia za mitandao pia kuwa kiafu. Nunua moja tu ekange kwa nyumba, ikange hapo. Sema amen. Halo. Na ikiwezekana nunua nyingi zikae. Ni kama tutanunua nyingi tuweke mahali zikae tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia zinakuja kukosekana wakati siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani hatakuwa anataka hizo Biblia ziweko, anataka awe na Biblia tu ile anaweza icontrol na kubadilisha maneno. Sema amen. Hata hii ninasoma hapa, nikiona kitu haiendi vizuri narudi kwa ile yangu original na hakikisha kama imeandikwa hivyo. Sema amen. Hata leo nimefanya hivyo, nimeona neno mahali, hata igawa sikuwa nihubiri hapo, nikaiangalia mara mbili tatu, nikafungua hiyo original, nikaona oh, iko sawa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mambo inabadilika, mambo inabadilishwa. Kanisa tunastahili sasa kusimama na kuomba katika mkesha wa leo, tuombe ndio Mungu afungue nchi, atende mambo makubwa kwa ajili ya watu wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tusome Zaburi 14 mstari wa kwanza kwenda mbele. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimeenda kuombea mahali na nikapatana msichana hapo. Ule msichana akawa akiniambia hakuna Mungu. Halo, ati yeye anaamini hakuna Mungu. Nami nikamwambia na wewe utaamini kuna Mungu, maana mamako hapa amelala atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipona, mama yake alipona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu huamini kweli hakuna Mungu. Si mnasikia hao watu wako town wale husema hakuna Mungu. Wacha tusikie neno inasemaje. Zaburi 14 mstari wa kwanza tukiendelea hapo mbele mpaka wa 5 na wa 7 hapo. Mpumbavu husema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Watu wanasema hakuna Mungu. Wote wanaopanga mipango miofu hawajui kama kuna ule Mungu wa roho na kweli, ya kwamba Mungu hako na anaweza tenda, anaweza fungua njia. Watu wameamka kushindana na huyo Mungu. Ndio maana wanataka kutengeneza Biblia za kuchanganyikiwa, because wanadharau Mungu, maana wanaona ni kama hakuna Mungu, ni kama ni mwanadamu tu alisimama na kuandika yale yameandikwa katika Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi matendo yao wanaofanya ni chukizo, hakuna atendaye mema. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Watu wengi wanatenda machukizo mbele za Bwana wakisema hakuna Mungu. Many people, they don't believe that there is God in heaven. Lakini mtu akitoka hii dunia ndio watajua kweli Mungu alikuweko. Sema amen.
Hapa duniani wanaweza kataa, wanaweza fanya chochote wanachotaka, lakini tukifika mbinguni watajua kuna Mungu. Kuna devil agents, devil worshippers. Wote waamini hakuna Mungu, wanaamini shetani wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi husema wengi wao wanajua kuna Mungu, ni vile wanadharau yule Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hao viongozi wao wanajua there is God, ni vile wametamani vitu vya dunia na kutamani kutenda maovu, basi wakajiamulia kwamba kuna Mungu. Basi kunao dhehebu hapa Kenya wanasema hakuna Mungu. Mungu amesemaje? Ni wapumbavu. Mpumbavu husema moyoni hakuna Mungu. Kwa hivyo ni wapumbavu husema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunamwamini Mungu aliye hai, tunajua kuna Mungu anatenda, anafungua njia, anajitukuza kwa ajili ya watu wake. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu ikasema namna gani? Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Mungu kila wakati huwa anaangalia aone wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu ni muumba nchi na mbingu, na akatuumba akatuweka pale duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda tu, ili tukamwabudu, tukainue jina lake, tukamtukuze. Akafurahia akiona viumbe vyake ameviumba. Yeye anasema uchungulia kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapomtafuta Mungu kweli anakuona. Mungu anaona. Anaona umekuja hapa kukesha, umeacha kitanda. Wengine wamechoka, walikuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi tumetoka na watoto upande wa Nakuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa pande hiyo kuomba, na tumekaa kwa barabara kutoka saa 4:45 mpaka saa ile tumefunguliwa gate, saa hii saa 1 na kitu. Jamu ile ilikuwa pale tangu nianze kwenda safari sijaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Around how many hours? Kutoka saa 4 8, masaa nyingi sana kutoka saa 4, tuseme saa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka saa 1 jioni, tukisonga polepole tu. Sijaiona jamu ya aina hiyo, lakini sawa tu. Na sikianga naiona kwa news. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anajua tulikuwa tunamtafuta. Haleluya. Anachungulia haone watu kama hao wanaomtafuta kwa bidii. Mungu anakuchungulia akiwa mbinguni, haone mwenye akili ambaye anamtafuta Bwana. Sema amen. Anajua uko hapa. Hauko hapa tu kufurahia, uko hapa utafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. You are not here in the business. You are here kutafuta Mungu wako umuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye anasema atachungulia toka mbinguni. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba yeye ako na shughuli na watu wake, anashughulikia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ako concerned na watu wake. Kwa hivyo hajatuacha. Still ako concerned na watu wanaomtafuta. Haleluya. Hivyo basi neno la Mungu inasemaje? Kuendelea mbele. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Bwana anabariki maandiko yake. Mungu anaona vile dunia inapotoka, vile watu Potoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile wameoza. Kusema ukweli, mtu akisema hakuna Mungu ameoza huyo. Halo. Anayesema mambo ya immorality. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati haina shida, iko sawa. Watu hao wameoza. Wanaosema ukiua hakuna shida, wameoza hao. Wanaoongea maovu kweli ni watu hawatafuti Mungu, hawako tayari kumtafuta Mungu, hawako tayari kutenda mema mbele za Bwana. Sema amen. Watu wengi wako tayari tukutenda mabaya, wengi, watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza nao wanaonekana ni kama ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi duniani, manake dunia inaharibika pole pole tu. Dunia haiendi sawa, dunia yote haiendi sawa. Mungu amenifichulia dunia haiendi sawa, familia haziko sawa, watu wanabadilisha njia za Mungu, wanaweka kile wanataka, kile wanataka hicho ndicho wanaweka. Hata mistari ingine ya Biblia inabadilishwa, mtu aweke ile anataka, hiyo hiyo inamfavor. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake dunia inaendelea kuoza, watu wanaendelea kuoza badala ya kufunguliwa, wanaendelea kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa upendo umeisha. Haleluya. Basi neno la Mungu inasema namna gani? Mungu anasemaje tukisonga hapo mbele? Mstari wa 5, hapo ndipo walipoingiwa hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Bwana bariki maandiko yake. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yuko pamoja na kizazi chake. Mungu naye hawezi acha watu wake. Huo mstari wa 4 kuna mahali imesema, walao watu wangu kama walavyo mkate. Kukula watu wa Mungu kama mkate ni wakati watu wanaabudu shetani na wakiua watu wanaabudu shetani, wakitoa watu kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile tumekataa magari kuanguka ovyo ovyo, hata kama imeanguka, labda hiyo ni ile Mungu aliangalia ni wapi atashikilia akashindwa ni wapi. Lakini accident za mwaka huu ama December hii si kama za last December. Hata we unaona tangu tuombe kuna jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Na Mungu ataendelea kuachilia ulinzi, maana yeye ni mwaminifu kwa watu wake. Sema amen. Basi watu wanakula watu wa Mungu, wachawi wanakula watu wa Mungu, devil ancient wanakula watu wa Mungu kama mkate, Freemason wanakula watu wa Mungu. Yaani uovu unazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakula wengine. Enda huko ambako hawajui Yesu vizuri. Wengi hawajui kama Yesu yuko, wanajua kitu ingine ama mwingine. Sema amen. Basi ni kumaanisha kwamba wao hata wao wanauana wao kwa wao, wanakulana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawahurumiani kwa sababu wanaona ni kama hakuna Mungu, lakini tukifika mbinguni watajua kuna Mungu. Sema amen. Waganga na wachawi ndio hao huwa wanasukuma maroho kwa watu wa Mungu, wanajinua kila wakati, wanakula watu kama mkate na hawamwiti Bwana, hawamwiti Mungu aliye hai. Basi kama uiti Mungu unaita nani? Unaita shetani. Sema amen. Basi Mungu anaongea kuhusu vile dunia inavyobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndio maana neno la Mungu ikasema hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana hao waganga wataingiwa na hofu, hao wachawi, hofu ya Bwana inaenda kushuka juu yao, wanaenda kuchanganyikiwa.
Katika maombi Yesu anaweza tenda, anaweza fungua njia hiyo. Hayo mambo wanaofanya waachane nayo, ama wachanganyikiwe, waingiwe na hofu kwa sababu mambo yao haitafanikiwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu yuko pamoja na kizazi hiki. Mungu ako pamoja na wanaomuita katika roho na kweli. Number 6, mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Maana watu wanajinua, wakiona we ni mnyonge wanakuweka aibu. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge. Bwana bariki maandiko lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anakimbia huku na huku akitafuta ule mnyonge ajaribu kuweka aibu pale, lakini Mungu naye atasimama kwa ajili ya watu wake. Sema amen. Mungu anasema hivi, mstari wa 7, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Bwana warudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahia. Basi bado wokovu wa Bwana uko, hata kama dunia inaharibika, hata kama mambo yanaenda vibaya, Mungu ana uwezo wa kuregesha wafungwa. Mungu anaweza toa watu wake katika kufungwa. Siku ya leo hautabebwa ukafungwe mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mfungwa kule, utaweza fungwa kwa maugonjwa, unaweza fungwa kwa kuteseka, unaweza fungwa kwa kuhangaika. Yesu anasema wakati umefika kwa ajili ya wokovu wa watu wake, kwa ajili ya watu wake wakombolewe, watoke katika mateka. Kwa hivyo kwa kuomba Yesu atatenda. When the Lord brings back the captivity of his people, let Jacob rejoice and Israel be glad. Basi Mungu ana uwezo wa kufungua watu wake wasiendelee kuteseka, dunia isiendelee kuharibika. Yesu anaweza tenda. Maana hata wakati ule wa Sodoma na Gomora, Mungu alitenda akajitukuza. Wakati ule wa Nuhu, wakati dunia ilikuwa imeharibika, kila kitu ikaharibika, watu wakaharibika, alijitukuza na akarekesha dunia yake vile inavyostahili. Lakini akasema hataharibu tena hii dunia kwa maji. Hivyo basi Mungu anaweza kuregesha watu wake walio mateka katika njia za Bwana. Wakati tutakaposimama kwa maombi, wote wameshikamatwa na shetani wakaelekezwa njia ambayo haistahili, Yesu anaweza waregesha katika njia. Sema amen. Mambo yamekuwa mengi ya kuchanganya watu, ya kuchanganya watoto. Hata siku ya leo kuna watu wako mateka kwa simu, watoto wengi wako mateka bila ye kushika hata simu kwa siku, haezi kuwa anasikia vizuri. Na kama angeshika some Biblia ni sawa, au utampata kwa Biblia, utampata kwa vitu vingine hazina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako mateka, wako mateka kwa ajili ya mitandao ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani wako mateka? Mhubiri 7:29. Mhubiri 7:29. Mhubiri 7:29. Neno la Mungu inasemaje hapo mstari wa 29? Tazama hili tu nimeliona, Mungu amefanya mwanadamu mnyofu, lakini wamembuni mafumbuzi mengi. Bwana anabariki maandiko yake. Wamembuni mafumbuzi mengi. Mungu aliumba mwanadamu vizuri, lakini wamembuni mafumbuzi, yaani wamekuwa na teknoloji mingi, na kama ingekuwa teknoloji ya kusaidia ni sawa, lakini teknoloji mingi ni ya kuharibu. Hata sisi ndio tunajaribu kurudisha teknoloji kwa Mungu. Kitu kama hii tunaitumia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi waliotengeneza haja yao Ni itumike tu, iwe ni vipi, hawataki kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo teknoloji imeharibu watoto, imeharibu watu wazima, imeharibu kila kitu. Teknoloji imeharibu, imetengeneza maembe ya kuchanganyikiwa na mahindi ya kuchanganyikiwa, imetengeneza kila vitu. Vitu vimekuwa vya kutengeneza, sio vile original vile Mungu alivyoviumba. Mavumbizi mengi. Sema amen. Ya, sahii kuna watu hawabebi mimba wakazaa kulingana vile Mungu alipanga. Sahii watu wanaenda kule hospitali, mtoto anawekwa, mnaelewa tu, anawekwa mahali ako kama yai nini, wanaweka mahali. Kazi yenu mtaendelea mtanga kuangalia anaendelea kukua aje, miezi 2, miezi 3, miezi 8. Sasa anakuwa sawa miezi 9, anatolewa, mnapewa, mnaenda na mtoto. Hivyo ndio inafanyika sasa hivi. Ndivyo inafanyika. Niambie, huyo mtu atakuwa na afya kweli? Huyo mtu hawezi kuwa na ile afya, ile ya mwanadamu vizuri. Kwa hivyo inaonekana tuombe sana, maana sasa kutaanza kutengenezwa wanadamu wengine hawaeleweki, hawana, sijui kama watakuwa na akili timamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakitengenezwa hivyo hata wao hawataweza, kama ni msichana hawataweza kubeba mimba, maana ni wa kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa itafika wakati ni watoto ni kutengenezwa tu, watu kutengenezwa. Halo, mambo imeharibika, mafumbizi mengi, na hiyo ni teknoloji. Haya ndio mambo tunastahili kuombea, tuyakatae, tufunge operation yote shetani, kila mipango ya giza tuharibu. Maana kama 2025 ni mambo mengi imepangwa mabaya, tuyakatae kwa jina la Yesu Kristo, na Yesu anaweza tenda, maana Mungu yuko. Sema amen. Watu wameharibika. Neno la Mungu imesema watu wameoza, wamebadilika, watu hawana huruma hata na watu wenzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo inaenda ikibadilika. Kwa hivyo kabla haijaharibika, nasi tunaweza kusimama kama kanisa. Ni kitu gani kinaweza kumshinda Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini inaweza kumshinda Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Vile wanatengeneza mahindi, ni vyakula, ndivyo wanataka kutengeneza watu. Robot zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata zingine zitakuwa zinahubiri injili ya Yesu. Sasa hazitahubiri ukweli, maana wao ni robot. Sijui watakuwa nasema aje wakihubiri. Robot ikihubiri, sasa itahubiriaje? Itasema iliumbwa na Mungu ama ilitengenezwa na mwanadamu? Sitakuwa ni kazi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Robot zinaenda kusafu watu kwa mahoteli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maroho yanatumwa kupita kwa hizi vitu, yananasa watu, inanasa watoto, wanabadilika. Unaona mtoto ndio huyu anakuangalia vizuri, lakini kuna shida. Sema amen. We need to pray. Tunataka kuombea dunia. Halo, tuko kwa hiyo kiwango cha kuombea dunia yote, watu wakombolewe, watu waregeshe akili zao timamu, watu wajue kuna Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasione wakifanya wakichunguza stars ni ngapi, Earth, Mars, Jupiter nini, wanaanza kuangalia jua inakimbia muda kiasi gani, ikifuatwa na dunia ikizunguka. Sasa wakiona hivyo wanaona ni kama wamefikia kiwango cha Mungu, wako mbali. Yule wa kutaja stars wa kwanza alikuwa ni Mungu, ndiye anajua habari ya nyota vile zilivyo, vile zimepangwa, ndiye anajua the universe how it is. Kama wangekuwa wanajua, wangejua for example, tukiamua kwenda hivi, waone kama kuna mwisho ama kuna center of the universe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ninaweza waongopa, lakini wanajua mpaka mahali nguvu zao zimefika. Yeah. We are just on earth.
Kuna Mars, Mercury, kuna kusonga mbele. Sijui alifika gani ya mwisho, Uranus, sijui gani ya mwisho. From there they don't know kutoka hapo kwenda zaidi kabisa. Hebu fikiria kwenda kabisa. Sasa enda tuone kama kuna stars zingine mbali ambapo hatufiki. Sikumaanisha ziko, lakini hawezi fika, maana wao darubini zao zinafika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So hawajui, they know nothing. They know nothing. Na hiyo ndio technology wanakuja nayo, waambie watu hakuna Mungu. Dunia ati iliumbika tu, ati kuna watu wa miaka milioni 20. No, Biblia ituambii hivyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Si walisema mtu ametoka kwa Homo habilis, Homo erectus, eh? Ati mwanadamu alitoka hapo, sijui alikuwa kama aliyedhau, alikuwa anakaa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Ati akaamka, sijui akaenda akaanza kutembea, pepo mchafu. Hiyo yote ni uongo. Hata ingawa nilijibu kwa pale kwa mtihani, lakini ilikuwa uongo tu. Sema amen. Nilijibu nikisema ni uongo tu, lakini acha niandike nipate tu. Halo. Maana hiyo ni makaratasi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. They know nothing about science. They know nothing. Wanajua vitu dogo dogo tu za hapa duniani, sijui pale kwa mwezi wamechunguza, sijui nini nini. Halo. Hawajui aliens zinatoka wapi, zinafanya nini kule, zilitoka hawa. They know nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kuna vitu zinaitwa aliens zinakujanga hata hapa duniani na chombo yao. Nafika hivi wala land na wanarudi. Sasa hajulikani, Mungu ndiye anajua. Sema amen. Wanasema sijui anatoka wapi. Hallelujah. So yule anayejua mambo ni Mungu. Teknolojia imekuja kuharibu, imekuja kuleta shetani. Shetani naye amejinua kupita hapo, kuna watu. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa kwa mitandao kuwa kiafu. Siku ya leo tunatakasa internet yote mahali imefika. Sema amen. Tunaitabiria moto. Mambo yale yamebuniwa yote tunatabiria moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, Mungu anaweza yabadilisha yawe godly. Maana mipango inaendelea kupangwa ambayo ni ya kuharibu dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vile wanapanga injili itoke mahali pamoja ya Yesu Kristo ikiwa imechanganywa na uchafu. Tumekataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ni wakati wa kuomba, kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, na haya mambo yote huanza katika roho. Hakuna mtu anabuni kitu kabla hajashikirisha the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mafumbuzi yao inatokana na shetani, anawapa hiyo. Sema amen. Wanatengeneza kitu ya aina hiyo, kumbe imetoka kwa shetani, kama Cutex. Halo, imetoka tu kule kwa shetani. Na ukipaka kucha unaona ni mzuri. Ya, nimewapa kitu kama kitu simple kama hiyo Cutex tu. Wewe unapaka tu. Na ukiambiwa ukaonyeshana hiyo kampuni na feel hizo Cutex, huwezi onyeshana. Haziko, ziko baharini huko ndio wanatoa. Na utapata pasta mchungaji amepaka. Baba, kwa jina la Yesu anainua. Hata shetani anakuchekelea tu. Mungu anasema anachungulia duniani haone ni nani amesimama kwa ajili akapate kumtumia kwa ajili ya watu wake ili kazi yake isimame. In the name of Jesus. Hallelujah. Akikupata umesimama, Yesu atakutumia kwa ajili ya wengine wakombolewe, kwa ajili ya wengine wafunguliwe, na Mungu atende makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi injili inaweza kusikika ni kama ya hali ya juu kidogo, lakini ni vizuri kujua ya mambo, maana Mungu anataka tuweze kuomba. Basi nataka kuwasomea mahali mujue Mungu anaweza tawanya kila mipango Miofu ya wanadamu. Sema amen. Na umejua yeye anachungulia wale watu wake, na akasema wako watu wake atawakomboa, hatawatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Mwanzo 11 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Ya, nika story kidogo, lakini najua kuna sababu yake ya kuisoma. Wacha tusome pamoja. Neno la Mungu inasema kuanzia hapo mstari wa kwanza, Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Nao ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Kumaanisha hawakuwa wengi, lakini walikuwa wengi kulingana na ile kazi walikuwa wanafanya. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Waliokuwa na matofali baada ya mawe na lami labda ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifikie mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kumbuka mapenzi ya Mungu ni watu wake watawanyike katika dunia yote wajae. Ni kweli ama si kweli? Si wakae mahali pamoja. Number 5, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakijenga wanadamu. But the Lord came down to see the city and the tower which the sons of men had built. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Basi walikuwa wamepanga watengeneze mnara uende ukafike mbinguni kulingana vile labda walikuwa nafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akasema watu hakuna kitu kinaweza wazuilia, manake wanaongea lugha moja, they are one. Bwana Yesu asifiwe sana, wako kitu kimoja. Basi Mungu akawa, manake ako na shughuli na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ako concerned na dunia yake. Usione Mungu angalii dunia yake, anaangalia na anachungulia aone ni nani mwenye haki ili akapate kumtumia. Sema amen. Haleluya. Basi kwa shughuli zake za kushughulikia dunia yake, akaona watu wamekusanyika, wameamua kujenga mnara mmoja wakae pale na wasije wakatawanyika katika dunia. Labda tungekuwa hapo, manake mnara tungeendelea kuongezea mnara, maana tunaongea tu lugha moja, watu wakiendelea kuzaliwa wanaendelea kuongezea. Sema amen. Mungu, kwa sababu nayo hiyo haikuwa ni mapenzi ya Mungu. Bwana akafanya nini? Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja, hiyo namba 6, na lugha moja, lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kufanya. Mstari wa 7. Haya na tushuke huko. Mungu akasema tushuke. Alikuwa anashuka na nani? Na mwana wake Yesu alikuweko hata wakati ule. Sema amen. Yeye hakusema wacha nishuke, akasema wacha tushuke. Ya tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Come, let us go down there, confuse their language, that they may not understand one another's speech. Bwana bariki maandiko yake. Akasema wacha tushuke, tukaachilie confusion. Bwana Yesu asifiwe sana. To be confused. Mungu anaweza achilia confusion kwa wote wanaopanga mabaya kwa hii dunia.
Wote wanaopanga mabaya kwa watoto, Yesu anaweza achilia confusion na wasije wakafanikiwa. Wote wanaotaka kutengeneza Biblia ya kuharibu kazi ya Mungu, kuharibu injili ya Yesu, Mungu anaweza shuka na kuachilia nini? Confusion. Tunawapiga na confusion kuanzia saa hii. Wote wanaotengeneza vitu mbaya mbaya, tunawapiga na confusion. Tumewatawanya wote kuanzia leo, wasifanikiwe kamwe kuharibu dunia ya Yesu Kristo. Haleluya. Mtu mmoja aliamua, yani kuna nchi iliamua kwa kuteketeza Biblia zote. Manake kuna vile walikuwa nataka wawe wakihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kufuata injili ya Yesu Kristo. Na wakachukua zote, wakachoma, waka make sure wamechoma kila mahali. Haleluya. Na ni wakati ule akina Petro, akina Yohana, akina Paulo, wa hicho kizazi kilichopita walipokufa wote, mpaka ule nabii katika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote walikufa, kukawa hakuna wa kuendeleza injili ya Yesu. Ikaendelea kidogo na ikakoma. Ilipokatika, hapo ndipo, acha niwaambie ukweli, hapo ndipo watu kutoka nchi fulani wakaamua kuchoma Biblia zote, ndio injili ya Yesu iwe imekwisha. Sema amen. Na wakachoma maandishi yote akina Petro, akina Yohana, akina wote wakachoma, wakafanya kazi mingi sana. Lakini kukakuwa mmoja Mungu amejibakishia. Halo. Na pale ndipo kulikuwa na dhehebu fulani ilikuwa imeanza ya kuchanganya watu, manake Biblia hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ule kukafanyika nini? Ndio mjue Yesu anaweza yote. Kama leo Biblia zote zichomwe, kila kitu kichomwe, lakini kuwe kuna moja tu imebaki. Nchi fulani, Mungu akaingia kwa mtu fulani, akaanza kupublish Biblia zingine, zikaendelea kuenea polepole. Wale watu wakashtukia Biblia zimeenea tena karibu dunia yote tena. Sasa akakuwa kuna otherwise, wakasema tufanyaje? Tuchukue hiyo Biblia tu tuitumie kuchanganya watu na tuwa rule. Mpaka siku ya leo ndio wana rule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaendelea kuisha na wataisha kwa jina la Yesu. Tunawatawanya kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Maana hawataendelea kuingiza watu kuzimu na kuwadanganya wakijifanya wao ndio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ashafichua yote. Sasa wakati walipata Biblia sasa imeenea, sasa wakaanza wakafufua hiyo injili ya Yesu tena na wakaileta ni kama wao ndio kanisa la kwanza ilikuwa imeachwa na Yesu. Si hiyo ilikuwa imeachwa. Kanisa lililokuwa imeachwa na Yesu ni ile ya akina Petro, akina Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Wakorintho, Waefeso, hizo ndio kanisa zilikuwa zimeachwa na Bwana Yesu. Ukitaka kujua injili ya Roho na kweli, soma Matendo ya Mitume kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tu Matthew, lakini ukisoma Matendo ya Mitume utaona vile makanisa ilifanya kazi, na hivyo ndivyo inafanyika hata leo. Hata deliverance ilikuwa wakati ule, ndio iko hata siku ya leo. Vile Mungu alikuwa anatenda wakati ule, ndivyo anatenda hata siku ya leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So ikajifanya ndio kanisa la kwanza. Sasa haya makanisa huitwa kwa Kikamba inaitwa metekea. Mnajua hiyo? Yaani metekea ni ile mbegu ambayo hukupanda lakini imemea tu kwa shamba. Sema amen. We umepanda mbegu zako vizuri, mahindi ama bahazi ama maragwe, ile type ulikuwa nataka, lakini yale mafuno mengine kuna zile zilimwangika, ndio inaitangwa hivyo. Sema amen.
Ya, inatokea sasa, tunaitangwa hiyo ya kujitokeza kama hakuna mpango, lakini si kujitokeza. Sasa hii ndio kanisa inaohubiri injili katika roho na kweli, na msidanganyike. Sema amen. Iliyoachwa na Yesu, maana Yesu mwenyewe ndiye aliita watumishi wake, hawakuamua, they were called. Kwa hivyo kanisa inaoabudu kwa roho na kweli, hao watumishi wa Mungu wameitwa kumtumikia Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watu waliponenewa na Mungu kwa kusoma Biblia, maana ukitaka kujua kanisa inaofunga watu, hiyo kanisa haitaki watu wasome Biblia, hawataki nyinyi mjisomee. Na mimi hapa kila wakati nawaambia nunua Biblia, soma, fanya, enda kwa nyumba tu, uendelee kufanya homework ya vile vitu tumejifundisha, uone, uendelee kuangalia kama ni za kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna makanisa hujisomei Biblia, ni kusomewa, na ikiwezekana haustahili kuwa na Biblia kwa nyumba, isipokuwa vitabu dogodogo watakupatia vya kuzuia wewe kujua ukweli wa Biblia. Maana kuna vitu tangu kuzaliwa mpaka wakakufe hawajaisoma kwa hiyo Biblia, na hata kama walisoma, walisoma kimwili na hawakuelewa inamaanishaje. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali unahubiriwa kwa roho na kweli, unaambiwa soma Biblia. Mahali hujaelewa kuja uliza. Sema amen. Na Yesu atatenda, hatafichua na kutenda makuu kwa ajili ya kila moja. Sema amen. Basi usije ukachanganyikiwa ukaanza kuambiwa hii ndio kanisa la kwanza iliachwa na Yesu. Hakuna kanisa iliachwa na Yesu. Ni ile kanisa inaabudu katika roho na kweli. Ni ile watumishi wa Mungu wameitwa kwa sauti. Mungu amewapa vipawa za kumtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, watu wanafunguliwa, wanakombolewa, wanawekwa huru, wanafanyiwa deliverance. Yesu anatenda na kujitukuza kwa ajili ya watu wake. Sema amen. Halo, Yesu ana uwezo wa kuachilia ulinzi kwa watu wake na kutenda mambo makubwa kwa wanaomwamini. Sema amen. Basi kulingana na neno la Mungu, Mungu akawa concerned na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa concerned na dunia. Basi akasema wacha tushuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tushuke kwa wale watu, tulete confusion. Number 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka waende huko, waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Kwa hivyo watu wote ni mtu mmoja tu. Ni Mungu alichafua lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu tu alileta kala tofauti tofauti. Mi husema huenda ikawa hata Yesu, hata ikawa that is not my concern sana, labda alikuwa mtu mweusi. Alikuwa anafanya nini Somali? Na aliongea aje kuhusu Kenya? Sema amen. Labda alikuwa mweusi, lakini wazungu wanatuletea akiwa mzungu. Hata nataka tutoe filmu ya mweusi Yesu mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Labda alikuwa mweusi, maana wana wa Israeli walikuwa Egypt. Si ni kweli? Na Egypt ilikuwa ya watu weusi. Kwa hivyo kumaanisha wana wa Israeli inawezekana kuwa walikuwa weusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile walikaa kwa baridi sana, ngozi ikakuwa white na nywele ikaanza kuwa mrefu. Lakini walikuwa asi tukakuja kwa jua kali. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namaanishaje? Mungu akatawanya lugha au akawa confuse. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba watu wanaofanya jambo kwa umoja, Mungu anaweza kuwatawanya, kwa sababu shetani amejiinua na kuunganisha watu pamoja.
Kupanga maovu kwa ajili ya kuharibu dunia. Yesu anaweza akatawanya wote, anaweza akawatawanya na akaleta amani katika dunia. Yesu anaweza watawanya. Tunatabiria roho ya confusion kwao wote wanaotaka kuchafua injili, roho ya confusion shuke juu yao. Wote wanaosimama kinyume na injili ya Yesu Kristo na kuleta mambo haistahili, tunawatawanya wote kwa jina la Yesu Kristo. Wote wametengeneza Biblia ya kuruhusu maovu, ya kuruhusu kutenda mabaya, tunawatawanya wote. Tunatabiria roho ya confusion juu yao in the name of Jesus. Hello. Mungu ametupa nguvu na mamlaka. Anasema anachungulia duniani, nani mwenye haki ili akamkomboe. Yesu anaenda kukomboa watu wake. Yesu anaenda kufungua watu wake. Hata kama mabaya yatajinua kiasi gani, Yesu atatetea watu wake. Hata kama tutapitia majaribu gani, Yesu anasema atakomboa watu wake. Haleluya! Yesu atawakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani ako mbioni, lakini hana uwezo. Sema amen. Shetani ako mbioni kuchafua dunia, lakini Yesu hako anaweza achilia confusion kama vile aliachilia kwa mji wa Babeli, wale watu wakatawanyika. Kumaanisha tulikuwa tunaongea lugha moja, ni vile sasa lugha zikakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha sisi wote ni watoto wa mtu mmoja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile shetani alijiinua akaanza kuchanganya watu, akaanza kuwa na mafumbuzi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuinuliwa kwako siku ya leo, kuna kupokea nguvu mpya. Yesu anachungulia tangu kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anachungulia toka mbinguni. Nani mwenye haki naweza nikamtumia? Nani mwenye haki naweza nikamtumia kwa ajili ya watu wake wafunguliwe na wakombolewe? Naye anasema wanaofuata haki atawakomboa, atawapigania, atatenda makuu kwa ajili yao. Basi tunaenda kusimama tuombe, tukatae mipango yote shetani. Wakati tutakaposimama, internet zote za kuharibu dunia tuvunjavunje, Biblia zote zinaotengeneza za kuharibu dunia tukatae, internet za kuharibu watoto, maana ni mipango inapangwa, inaachiliwa kwa mitandao, watoto wakiangalia wanaharibika kichwa. Basi watoto wakombolewe, Yesu afungue dunia. Maana ya hii mitandao ni preparation ya kwa ajili ya wakati ule ukuwe rahisi kudanganya watu. Maana sasa watoto wale wameingia kwa mitandao sana, ukiwaambia habari ya Yesu wanaangalia huko. Halo, wale ashaingia kwa mitandao sana, ukiwaambia habari ya Yesu Kristo hawataki kusikia. Kumaanisha kuna preparation inaendelea kwa mawazo yao, ili hii Biblia kuchanganyikiwa ikiletwa washike kwa nguvu, maana kuna kitu kitakuwa kina wazuia. Lakini sasa tukiomba watoto tutakase mawazo, tutabirie moto, tukatae kazi ya shetani, maana hata wazazi wengine ndio wanasaidia watoto kuingia huko. Tukatae hiyo, tutakase mawazo yao, tuwafungue. Hata wakati hiyo Biblia hizo vitu zitakapoletwa watakataa kwa jina la Yesu Kristo. Vile generation yenu imekuwa ikikataa hayo mambo ya homosexual sijui nini takataka kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu atatenda. Haleluya. Kuna ukombozi wako, kuna kufunguliwa kwako, kuna kuwekwa huru kwako, na Yesu atafungua njia zako. Angalia vile hii generation nakataa. Si yote, wale washaingizwa mitandao kitambo wamechanganyikiwa sana sana, watoto wa wadozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wenye mali wamechanganywa tayari, ndio wanaoana waume kwa ume, wake kwa wake. Hao wezi pata mtu maskini ametembea, suruali ni kiraka, ile anaenda shule nayo ni kiraka. Wezi pata anafanya hizo, anaweka bidii ya masomo na kutafuta Mungu.
Halo. Lakini wale matajiri, maana they have everything. Mitandao iko, kila kitu iko, internet, TV wanawekewa kila kitu wanataka. Ndio sababu imejazwa uchafu. Sema amen. Unaona tu mtoto ndio huyu anaitwa wa profesa, mtoto amelea nywele mwanaume na akashuka na akaeka earrings. Na anasemekana ni mtoto wa mwingine mkubwa. Kwa sababu gani? Ashaharibiwa na mitandao akachanganyikiwa. Sema amen. Hayo ndio maombi tunaomba leo kama intercessor za siku ya leo kwa ajili ya dunia yote, na ninajua Mungu atatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simama mbele za Bwana. Simama. Kama vile Mungu alinena siku ya Sunday ya kwamba baada ya siku 3 mvua itanyesha. Si inanyesha? Na inanyesha, na Ukambani ndio kuna kwanga mashida nyingi, inanyesha sai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesikia na ametenda. Hivyo basi najua Yesu atazidi kujitukuza. Hivyo hivyo ndivyo atatenda kwa mambo mengine yote. Sema amen. Haleluya. Hivyo basi Mungu ni mwaminifu, anatenda mambo makubwa, na yale mambo yanaweza tokea yasisababishe ukavunjika moyo. Wakati Stephen alipigwa mawe akauawa, haikufanya akina Petro washindwe na kuhubiri injili ya Yesu. Waliendelea na kuhubiri. Sema amen. Na unajua vile waliendelea ndivyo walizidi kuuawa. Petro alisurubishwa upside down. Petro mwenyewe alisurubishwa kwa ajili injili ya Yesu Kristo. Simama tu na Yesu, naye atakutetea na atakupigania. Usimpatie shetani nafasi. Simama mbele za Bwana bila kuogopa, na Yesu atatenda kwa ajili yako. Jinsi ametenda miujiza ya kwanza, hata sasa atatenda na atazidi kutenda kwa ajili ya watu wake. Sema amen. Kwa ajili ya watoto wa Ayubu walipokufa, haikusababisha Ayubu atukane Mungu, maana walikufa watoto wakafa. Watoto, na alikuwa watoto wengi. Imagine watoto wako umewalea, wamekuwa, na saa hiyo unasikia hawako tena, ukuta imebomoka, wameangukiwa, wamekufa, ama anything has happened. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuvunjika moyo, aliendelea kusimama na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliendelea na kusimama na Mungu mpaka shetani akaomba ruhusa kwa ajili ya mwili wake. Kumbuka haya mambo yote yalianza katika ulimwengu wa rohoni. Mungu akiangalia tu watu wake, shetani akatokea hapo. Akauliza, umetoka wapi? Akasema, nimetoka kumwangamanga hapa duniani. Akauliza, umenionea mteule wangu Ayubu? Akasema ndiyo, lakini anakuabudu tu kwa sababu umemwekea ukuta. Umemwekea ukuta, siwezi mguza. Mungu akamwambia, basi enda ukamguze na hata niacha. Ai. Hii Ayubu ni kama mimi siwezi. Wewe unaweza? Mungu anajua. Sema amen. Ya, Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jambo ikifanyika kwa mshirika ninasikia na nimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu tu ananitia nguvu, kwa sababu washirika ni kama watoto. Mungu ameniweka niwalee watoto wangu, ndio hata ingawa sisi wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema katika roho, Mungu ameniweka kwa ajili yenu. Lakini Ayubu ni watoto wake kuzaa, walikufa wote. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akarudi akasukumiwa magonjwa, lakini hakumkana Mungu. Simama kwa ujasiri siku ya leo. Pokea ujasiri wa Bwana Yesu. Yesu akakutetee na kukupigania.
Yesu akakutie nguvu zaidi. Simama na yeye, naye atatenda kwa ajili yako. Sema amen. Na usitazame nyuma, tazama mbele, tazama tu mbele, na utamwona Bwana vile atatenda kwako. Siku ya leo tukatae mambo ya internet, mambo ya watu wamekaa kupanga maovu kwa ajili ya watu wa Mungu wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa ajili ya watu hao wanaotaka kuchafua injili. Mungu ameshuka kuachilia confusion kwao, na watafanikiwa kamwe kuharibu injili ya Yesu Kristo. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza usiulize na sasa tukiombea wale na mimi ama wewe, yaani mimi wewe. Kabla hajatenda huko anatangulia kwako. Kabla hajatenda huko anatangulia kwa nyumba yako kwa ajili ya ulinzi, kukubariki na kukuinua. Wakati unasema watoto wakombolewe, watoto wote duniani wakombolewe, Yesu anaanza na wale wako wanakombolewa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unasema dunia ikombolewe, tumekataa hayo maroho ya confusion, maroho ya kujinua, kupigana na injili ya Yesu Kristo. Utukufu wa Bwana unatangulia kwako, unapewa nguvu za Mungu. Yesu anaanza kukutetea na Yesu anakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajua Yesu leo kuna mambo makubwa atatenda kwako. Kuna milango itafunguka, kunazo baraka zitafunguka. Kuombea dunia, that is another level. That's another level. That is another level. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuombea dunia na kukatana na strongholds kama hizo za kutaka kuchafua dunia na kuimiliki, that is another level. Pokea nguvu na mamlaka siku ya leo. Pokea hiyo neema ya kuingia hiyo level in the name of Jesus. Hallelujah. Mungu akakuinue katika maombi. Mungu akatende. Mungu akafungue njia. Wewe unatabiri tu na inatendeka. Wewe unasema tu na inatendeka. Na Yesu anafungua njia zake. Sema amen. Kuna ukombozi wako, kuna kufunguliwa kwako, kuna kuwekwa huru kwako. Nataka tu kwa sasa tutamke neno tu kwa ajili ya neno la siku ya leo, na katika ile neno baada ya hapo najua kwamba Mungu atatenda na atajitukuza kwa kila moja. Ningetaka tuimbe, waimbaji wakuje tuimbe tu worship moja. Baada ya worship tuingie katika hayo maombi. Jitakase mbele za Bwana. Jitakase. Wacheni waombe wokovu, maana tunaenda kuchokora mapepo na wakuu wa anga na mapepo wachafu. Sema amen. Semeni Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Amen. Pokea nguvu mpya siku ya leo. Pokea nguvu za maombi kuanzia leo. Pokea mwanzo mpya in the name of Jesus. Usiongope, maana wewe uko na nguvu na mamlaka. Yesu anaweza tenda, Yesu anaweza fungua na kujitukuza kwa kila mmoja wetu. Sema amen. Amen. Praise and worship. Basi kuna mtu mmoja alitupatia story, katuambia nataka kuondoa uoga ndani yenu sasa. Naona wengine wameanza kuogopa. Kuna wengine wanasema mimi sitanguza huko, nitaombea mimi tu. Hello. Pastor mmoja alitupatia story yake, akawa amepangawa na mapepo, na alipokuwa anaombewa akaanguka. Alipoanguka mapepo ikaanza kusema nitaua huyu, huyu nitamuua, sitamwacha. Sasa pastors wale walikuwa hapo, resident pastor kama hawa sasa, wakamwombea Akasema hapana, hakuna kitu. Mwezi. Sasa wakaona ai, hii wacha tuite mkubwa wetu. Akaenda kwa mchungaji wakamuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji akaja na akaanza kuomba akiitisha fire. Akasema CNT, hata saa hii mkubwa wangu sasa anakuja. Sasa wakatazama vile hawa wadogo walikuwa wameongea kwa nguvu, vile huyo mtu alikuwa anajirusha, vile alikuwa na nguvu, vile alikuwa anaongea na power ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanasikia mkubwa anakuja, anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo ikasema hata ndio huyo amefika. Akatuambia hao resident pastors walianza kusema najitakasa mbele za Bwana. Yaani wanaanza manake kama wadogo ndio wamewafanya hivyo na huyu mkubwa. But kwa deliverance ule mchungaji alipoendelea kukemea ile pepo, yale mapepo ikaanza kusema sasa we mkubwa, sasa we ndio unatoroka wa kwanza, sasa we unakimbia, sasa umetuacha, hata sisi tumetoka. Halo, ule mtu akakombolewa, the total deliverance, mapepo yakaenda na haikurudi tena. Sema amen. Yule mtu akakombole. Kwa hivyo hata huyo mkubwa kukunja, hiyo si shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Utu tudogo ndio tunakuanga tumang'aa sana, wakubwa wanatorokanga kitambo. Kwa shetani iko hivyo. Sema amen. Ukisikia ule mkubwa amekuja, ujue sasa hii ni huyo anaenda tayari. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Mganga na wachawi ni wagani wanaua sana? Ni wachawi. Wachawi wanaenda kwa uganga kupewa power. Wanazunguka boma, wanaharibu watoto wa watu sana kuliko mganga. Juu mganga ako pale anangojea wachawi awapatie power. Ni kweli ama si kweli? Waganga ni wachache wale labda wana hivyo kwa shetani. Hao wanaitwa wakubwa wakubwa. They are nothing. Ni kitu bure. Hao wadogo wadogo ndio wanasumbua. Mandevu agent, Freemason ndio sumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza tenda. So pokea nguvu za Mungu. Pokea ujasiri wa kuombea dunia yote na Yesu atatenda kwako. The more you go higher, hivyo ndivyo Mungu naye anajitukuza kwako na kutia nguvu zaidi, na hivyo ndivyo shetani anashindwa zaidi. Hivyo basi tuombe worship moja. Baada ya worship basi tuingie kwa maombi, kila mtu tukatae kazi ya shetani, tukatae utawala wote wa giza. Hiyo ndio kazi Mungu ametupatia leo kwa ajili ya kukataa kila mipango yote shetani, kila kazi yote shetani tuikatae. Maroho yamekuwa kijiinua kwa ajili ya kunasa watu wa Mungu, tukatae kwa jina la Yesu Kristo. Wale wamepanga sherehe kwa ajili ya kunasa watu, tuvunjavunje na kuharibu hiyo kazi ya shetani. Haleluya! Umesikia? Maana saa hii kuna wale wamejipanga kwa ajili ya waweke vitu kwa watu ili ile preparation iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Preparation ya kuharibu injili ya Yesu iendelee kufanikiwa. Maana ukichanganyikiwa kichwa sasa itakuwaje? Kuna ndugu huko kwetu amechanganyikiwa. Ye mara ni Mkristo, ye ni Muislamu, yani amechanganyikiwa. Aliyekwa maroho, akienda kuombewa wanaanguka, wanasema mimi sijui ni Muhammad, mimi sijui ni nani, sitatoka. Yani alichanganyikiwa kwa ajili ya kuwekwa vitu na wachawi na waganga. Tukataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tutamka ukombozi kwa Wakenya, tamka ukombozi kwa watu wote duniani, tamka ukombozi watu wakafunguliwe, wale wanachinua kubuni mambo ya kuharibu dunia wakafunguliwe na kukombolewa in the name of Jesus. Hallelujah. Sasa tunaendelea, inaendelea kutendeka, stesheni zao zinachomeka. Halo. Yeah. Zinaangamia.